Simba tuna kazi kubwa. Tunavyocheza na timu moja tunajua tunacheza na timu hii, kumbe yenyewe inabeba, yani tuseme sijui nisemaje. Yanga kwa ujumla
Kwamba mnahujumiwa.
Tunahujumiwa kwa sababu tunacheza na timu nyingi. Tunavyocheza na kwa mfano tunavyocheza na Singida labda tunakuwa kama tunahujumiwa kwa sababu wao pale Singida wana watu wengi sana wa Yanga, na tunavyocheza na vilabu kama Namungo, bosi wa GSM kawekeza pale, ina maana Namungo anapambana sana nihakikishe huyu Simba anafunga. Baada ya kumfunga timu yetu pendwa izidi kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sisi Simba tunahujumiwa. Kwa hiyo katika kuhujumiwa natakiwa sisi tuangalie wapi tulijikwaa, wapi tunaenda kuangukia. Kwa hiyo hadi sasa nipongeze juhudi ya viongozi ambapo wanazidi kupambana. Kwa hiyo timu kuto kufanya vizuri au kuto kushinda kwa muda kwa kipindi cha kwanza, tujue kabisa kwamba ligi ni ngumu na vijana wanavyokutana na timu pinzani ambao wanavyocheza na Simba zinapambana kweli kweli, nia na mazumuni kuisumbua Simba au kuifunga au walau Simba ipoteze ili kusudi mtani wetu afanye vizuri. Kwa hiyo kama ulivyoona mechi zilizotoka kupita hapa tulicheza kwa shida sana. Ukiona dakika zinaongezwa dakika nyingi, sio kwamba dakika zile za Simba tupo, hapana, ni dakika ambazo zinawapa nafasi wote wapinzani na Simba, Simba na mpinzani yote tunayekutana naye. Kwa hiyo ni 50 kwa 50. Kama atashinda mpinzani kutokana na hizo dakika sawa, kama atashinda Simba, kwa sababu wote tunagombania tufanye vizuri. Kwa hiyo ukiona dakika za jioni Simba wamepata goli kwa sababu muda umeongezwa, muda wa maamuzi, sio uongozi wa Simba. Ni mwamuzi ambaye amepewa nafasi, ataongeza dakika hata kama ataongeza 8 10, zinachezwa na Simba anacheza na mpinzani. Kwa hiyo kama atashinda Simba ni jambo la heri, kama atashinda mpinzani mwingine ndo dakika hizo ambazo ameongeza mwamuzi, lazima tuziheshimu, lazima tuunge mkono maamuzi ya refari. Yeye ndo mwenye maamuzi kwamba sasa nasitisha mechi imeisha au mimi naongeza hizi dakika ambazo na mahaba nazo. Kwa hiyo tupongeze